Kiongozi wetu wa ng'ombe. Nikisema sisi ambao ni wa diocese hii, mjue hii diocese inaanzia hapa mpaka kule kwetu Eldoret na Western. So sisi ni members wa hii diocese. Mnajua tunajenga pale Sagana, tunajenga headquarters yetu kubwa. Tayari tumekamilisha jengo ya karibu milioni 15. Tunaona hatua kwa hatua Mungu anabariki kanisa hili letu la AIPCA, kwa sababu Mungu alituahidi kwamba mahali penye umoja Mungu anaamrisha baraka. So I am very proud of the unity of this church, of the progress of this church, and of what God has done for this Church of AIPCA. Mimi nawatakia heri katika hiyo safari ya kujenga kanisa yenye iko na msingi thabiti, and I want to assure you of my personal support and that of the government of Kenya as you go forward. Mimi nawashukuru vile vile kwa sababu ya kuombea taifa letu la Kenya na kutuombea kama viongozi tuliopata nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya. Kwa sababu mnajua wakati tunangojea uzima wa milele bado tuko na nafasi hapa chini ya kujenga barabara, stima, soko, hospitali na kazi zile zingine nyingi. Wakati maaskofu wetu wanashughulika na kutupangia uzima wa milele, mimi na hawa viongozi wengine tunashughulika na kupanga haya mambo madogo madogo ya barabara na vitu zingine hapa chini. Na ndio mmesikia viongozi wenzangu wamezungumzia maendeleo ya sehemu hii na ile kazi ambayo sote tunafanya kwa umoja ili kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha na kuboresha maisha ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Niwaeleze wananchi wa hapa Nyeri, mimi nilikuwa hapa miezi miwili iliyopita, nikawa pale Karatina, nikawa hapa Othaya, nilikuwa hapa mwaka uliopita, na mimi nataka niwahakikishie ile mipango yetu yote tumekubaliana na watu wa Nyeri, viongozi wenu wakiongoza, kama serikali ya Kenya tutatimiza, kwa sababu ni haki yenu kupata haya maendeleo. Nikiongea na nyinyi hapa leo, mjumbe wenu Bwana Wainaina Wambugu amewaeleza zile barabara zote zilikuwa zimekwama, tumezikwamua. Barabara ya Mau Mau inaendelea. Ile barabara tulijenga kutoka kule Kenol ifike hapa Marua 2023 ilikuwa 30%, leo ni 90%. Na nimekubaliana na viongozi wa hapa ya kwamba tukimaliza hiyo exchange iko hapo Marua, hiyo barabara tutaisongesha iende Nyeri Town na baadaye iende kupita Nyeri Town mpaka tuunganishe na Nanyuki. Na tayari nimetumana engineers wakuja wafanye survey ndio hiyo kazi iweze kwenda mbele. Barabara zenu za hapa Othaya, huyu mbunge wenu Bwana Wainaina ameshirikiana na mimi, contractors tumewalipa pesa. Hapa Nyeri tumewapatia budget ya shilingi bilioni 8 ya barabara zenu, barabara zote za hapa Othaya, za kule Mukurweini, za Tetu, za Mathira, kule mpaka Kieni. Hizo barabara zote zinaendelea, na wiki ijayo wale contractors wote wa taifa letu la Kenya tunawalipa shilingi bilioni 20 Next week.